Karibu tena kwenye taarifa muhimu zaidi kuhusu uvumbuzi wa kisayansi unaotikisa zaidi duniani, ambapo Urusi imeonyesha jinsi ambavyo ina nguvu ya kisayansi kubwa zaidi. Urusi imefanikiwa kugundua chanjo ya kwanza kabisa ya mRNA ambayo ni chanjo dhidi ya saratani, yaani kansa. Na hili sio ndoto tena. Chanjo hii inatarajiwa kuanza kutolewa bure kabisa kwa raia ifikapo mwaka 2025. Hatua kubwa ambayo inabadilisha historia ya mapambano dhidi ya saratani duniani. Ukizingatia kuna ongezeko kubwa sana la ugonjwa wa saratani ambalo ongezeko hilo halichagui watoto wala wazee. Na usisahau ya kwamba mafanikio haya hayakuja tu kwa bahati, ila kwa ushirikiano wa madaktari, wanasayansi pamoja na akili bandia, yaani artificial intelligence, umeleta matokeo chanya kutoka kuchambua takwimu kwa kasi hadi kubaini kwa usahihi jinsi seli za saratani zinavyofanya kazi. Hii imewasaidia watafiti kuunda chanjo ambayo inalenga moja kwa moja seli mbaya, huku ikilinda miili yetu kwa ufanisi wa hali ya juu dhidi ya kansa. Chanjo hii ya saratani sio tu hatua ya kiteknolojia, pia ni mwanga mpya wa maelfu ya watu waliokuwa hawana matumaini tena ya kuishi. Na sio mwisho, wataalamu wamekiri ya kwamba akili bandia, yaani artificial intelligence, itaendelea kuwa na mshirika mkuu katika kufanikisha tiba nyingine za kibunifu. Na huu ndio mwanzo mpya wa sayansi ya afya ya binadamu. Saratani sasa haina nafasi, na kila siku tunakaribia dunia isiyo na hofu ya ugonjwa juu ya saratani. Na kuwepo na vita kali kati ya Urusi pamoja na Ukraine, wanasayansi wanajaribu kutengeneza dunia mpya salama kwa kila mtu. Tutegemea ugunduzi mkubwa zaidi ambao utatikisa zaidi duniani. So, kutokana na ugonjwa wa kansa kusumbua watu wengi sana duniani, ugonjwa wa kansa umeua watu wengi, lakini pia takwimu inaonyesha ya kwamba ipo idadi kubwa zaidi ya watu ambao wanaugua ugonjwa huu na hawana dalili ya kupona. So Urusi amekuja na njia mpya kabisa ambayo ni njia ya kuua seli ambao wanahusika katika maambukizi ya kansa, lakini pia chanjo hiyo itakuwa inalinda zaidi seli za binadamu, yani bila ya madhara yoyote. Moja katika ugunduzi ambao dunia nzima inashangaa ni kitu gani ambacho kimefanya Urusi kugundua chanjo hii. Lakini pia kubwa zaidi, Urusi inaandaa dunia mpya, yaani sehemu ambayo kila mtu ataishi kwa amani zaidi, ukiachana na vita kali ambayo inaendelea pale Ukraine ambayo inasababisha madhara makubwa sana kwa watu, vifo, magonjwa, uharibifu na ukimbizi na vitu vingine kama hizo hapo. So ni moja katika vitu ambavyo vinawafanya watu kutangatanga sana na kuwa na maisha magumu. So Urusi anakuja na solution ya vitu kama hivyo hapo kupitia artificial intelligence, yaani akili bandia. So ukiachana na ugonjwa wa kansa, yaani saratani, kuna magonjwa mengi makubwa ambayo yanaisumbua dunia. Na tukizungumzia katika upande wa Tanzania, kuna ugonjwa wa ukimwi. Kila mtu anajua kabisa ya kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa ambao hauna tiba. Je, ikitokea Urusi ama nchi yoyote ikagundua dawa ya ukimwi, ni kitu gani ambacho kitatokea hapa Tanzania? Kwa sababu kila mtu atakwenda kung'ang'ania kupata dawa hiyo ili apone, kwa sababu takwimu ama idadi ya watu ambao wameathirika na ugonjwa huo wa ukimwi kwa hapa nchini Tanzania ni kubwa sana. Ishu ya Urusi kugundua chanjo ya ugonjwa wa saratani ni moja katika ishu kubwa, lakini pia ukiachana na jambo hilo kuwa ni jambo ambalo la kipekee sana limetokea Urusi tu peke yake, hakuna taifa lingine ambalo limeibuka na dawa ama chanjo ya ugonjwa huo wa saratani. Urusi imeahidi kutoa chanjo hiyo bure kabisa kwa raia wake, yaani watu wote wa Urusi watapata chanjo ya saratani bila ya gharama yoyote. Moja katika vitu ambavyo ingetokea nchi nyingine wangeuza kwa bei ghali zaidi, wangetumia kama fursa ya kupiga pesa au kupata utajiri. So Urusi imeahidi kutoa chanjo hiyo kwa taifa lake, yaani kwa wananchi wote wa Urusi bure kabisa bila ya gharama yoyote. Inawezekana kuna mataifa ambayo yanaambatana na Urusi, yaani mataifa ambayo ni wafuasi wa Urusi ambao wanaambatana na socialism, yaani mataifa yote ambayo yanampinga Marekani. Inawezekana wakapata chanjo hiyo bure kabisa ama wakahusika katika uponaji wa ugonjwa wa saratani bila ya gharama yoyote. Let's go tuone itakuwaje pale ambapo Urusi wataanza kutumia chanjo hiyo na watu wataanza kupona kweli kweli. Lakini pia naomba unipange hapo kupitia uwanja comment, ni kitu gani ambacho unahisi kitatokea baada tu ya taifa lolote duniani kugundua dawa ya ukimwi. Hapa Tanzania itakuwaje? Nipange hapo kwenye uwanja comment. Mimi naitwa Jitu Wantizi.